Karibu sana mpendwa, mtoto wa Mungu, ninawapenda sana. Karibuni sana kwenye kipindi changu cha Gospel Time. Leo ni siku nzuri kabisa ambayo inampendeza Mungu yenye utukufu. Kuna maswali mengi kabisa huwa unajiuliza, na leo amini kwamba nimekuja na majibu kutoka mbinguni, maana hakuna swali lililoulizwa chini ya jua na likakosekana majibu kutoka juu mbinguni. Nikushukuru sana kwa kutoa muda wako kwa kufuatilia kipindi hichi. Mungu wa mbingu akubariki sana. Na leo nimekuja na mada ambayo imebeba maswali. Tunazungumzia kuhusu maadui. Mara nyingi tunaishi chini ya jua na tumezungukwa nyanja nyingi tofauti tofauti katika utafutaji, hususan biashara, kazi, mahusiano. Tumezungukwa na wimbi la watu, na kati ya hao watu wako maadui zetu. Nisiwe muongo kuzungumza kana kwamba tunapoishi hatuna maadui. Yoyote unaomuona chini ya jua wako maadui, kwa sababu kuna watu hawapendi kukuona una maisha fulani ambayo yanampendeza Mungu kutokana na ile baraka ambayo Mungu amekubariki. Sasa leo tutaenda kuzungumza kuhusu adui. Adui anapokutafuta inatupasa tufanye nini mimi na wewe? Maswali mengi unakuwa unajiuliza. Nitaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 na ule mstari wa 43. Biblia inaniambia katika mstari wa 43, Mathayo, amen amen, inasema mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Hili ni neno la Mungu, na kila neno la Mungu lenye pumzi linafaa kwa mafundisho. Kitabu cha Mathayo ni kati ya wanafunzi wa Yesu Kristo, na haya maneno ni Yesu Kristo alikopo akizungumza. Anasema kuhusu juu ya hao maadui, anazungumza kuhusu hao maadui, anazungumza, anasema mmesikia ya kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Hili ni neno ambalo Yesu ananukuu. Miaka kadhaa iliyopita kulikuwa kuna watumishi ambao walikuja mitume na manabii kabla Yesu Kristo kwako. Ilikuwepo iko sheria ilikuwepo ikiishi, na ile sheria ilikuwepo ikizungumza kwamba umchukie adui yako na umpende jirani yako. Hiyo kitu imekaa katika ufahamu za watu, na ilikuwa neno ambalo liko sawa kabisa, sio kana kwamba neno lile lilikuja alina maana au mantiki, kwa sababu tulikopo tuko chini ya sheria na tulikopo katika chini ya sheria ya Mungu, na Mungu alipoiona ile sheria inatuongoza na watu wakaanza kwenda kinyume nje na ile sheria walikuwa wakiishi tofauti. Mfano mzuri, sheria inasema na tukimwona mwizi na tumkate mikono. Ile sheria ilikuwa inasema kwamba tuwe na mashahidi ambao wana uwezo wa kuona. Sheria inazungumza hivyo, lakini tusipomuona yule mwizi anakuwa ameiba na ameondoka na hakuna kitu kinachomshtaki. Lakini Mungu wa mbingu alipotazama akaona kwamba watu wanaleta mchezo, wanaleta mazoea, ndipo neno la Mungu linakuja linasema katika ule mstari wa 44, Yesu Kristo mwenyewe anazungumza, anasema, lakini mimi ninawaambieni, wapendeni adui zenu, muwaombee wanaowauzi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Naona? Kwa hiyo neno la Mungu linatueleza kwa habari ya kuwapenda maadui zetu. Lakini mwanzo tulikuwa tunasoma tuwachukie maadui zetu. Sasa nikwambie mpendwa, Hatuna nyakati za kuishi za kuchukia maadui zetu. Yesu Kristo mwenyewe amekuja na tumepata neema kupitia Yesu Kristo. Anasema tuwapende maadui zetu na tuwaombee ili Baba yetu aliye mbinguni na aweze kutubariki. Kwa nini? Tuko duniani, tuko duniani. Hauwezi kutoa hukumu ikiwa wewe mwenyewe hauko katika hali ya usafi. Ndipo Yesu akaona alete sheria nyingine. Hii ni neema, ni neema ambayo iliyopatikana kwa kupitia Yesu Kristo. Anazungumza, anasema tuwapende maadui zetu. Nikushauri mpendwa, inawezekana unapita katika wimbi, haujui ni nani ambaye anaweza kusapoti maisha yako. Tuko chini ya jua, vitu lazima viamke. Ambao unaona mtu ambao umekosiana naye, jaribu kumfata kwa upendo, mwambie tu jirani, ni kweli mimi nilianguka, nilikukwaza hili na hili, naomba tusameane na tutengeneze. Ndivyo Mungu anavyohitaji. Yesu Kristo ndivyo anavyohitaji. Huo ndio upendo ambao Mungu anahitaji. Mwanzo tulikuwa tukiishi kwa sheria na ile sheria tukaiweka ndani, tukawa tunawahukumu kwa sababu watu hatuwaoni kwa macho yetu, wanaenda na hawa tunawakamata kwa kuona macho yetu tunawahukumu. Na we mwenyewe unaweza ukawa ni mmoja ambao wa watu ambao umetenda uovu, ila kwa sababu tu hakuonekana mashahidi, unajiona uko msafi, lakini mbele za Mungu umetenda dhambi. Kwa hiyo Yesu akatuletea neema, akasema kwamba maadui zetu tuwapende na kisha tuwaombee, kwa sababu uadui sio mtu jinsi alivyo, uadui ni roho inaishi na kila wakati inakutafuta wewe mpendwa, iweze kufakaranisha na wazazi wako, iweze kufakaranisha na bosi wako, iweze kufakaranisha na wateja wako. Ni roho ambayo inaishi. Ndio maana Yesu akagundua hilo, akasema kwamba tuwaombee, na hatuna njia nyingine zaidi ya kuombeana sisi kwa sisi. Kwa hiyo nikushauri mpendwa, simama katika maombi, fate Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndo mshauri wa kweli. Yesu Kristo ndo anaokoa na ndo mwenye mapendo ya kweli. Neema ya Yesu Kristo iingie ndani yako, utengeneze. Penda adui yako kama unavyojipenda nafsi yako. Mungu akubariki. Asante.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.